Moja ya stori kubwa sana hapa nchini Marekani ni kuhusu misiba ambayo tuko nayo ya vijana wetu wawili Stephanie lakini pia na Drogba. Sasa watu wamekwisha kuongea maneno mbalimbali kutoka pande zote za huko na huko. Sasa kuna voice nyingi tumekwisha kuzisikia za viongozi wa Wabondo na watu mbalimbali, vijana kwa wazee. Sasa nataka tushare na hii voice hapa ambayo nimeipata. Nataka tushare wote ambao mnatufuatilia kwa muda huu. Atakuwa huyu ni mwanafamilia, lakini pia atakuwa anaishi huko nchini Kongo. Ameongea maneno mbalimbali na inaonekana kabisa familia kama familia nao wana jambo lao, hawatukalia hili jambo kimya. Sasa kuna huyu mwanafamilia hapa ameweza kuongea maneno machache tu, ni voice ya sekunde kadhaa, lakini ameongea maneno kidogo mazito. Sasa nimetaka tu share hapa umsikilize, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe ili kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Hebu msikilize huyu hapa mwanafamilia kutokea Kongo.
Aitende bibo sasa. Ine nolola ula ule na susi, ula ule na susi, ula ule na susi. Ikomeshe kyohari mfamilia mibunde ya babo baloki babo. Babo na baingila umarekani umu eke na bale unu. Nololayo. Ndi yano nalweba. Nololewe. Ntoshimbilile tike ne bono itike ya ekyo ni yoto aekyo na ilya lobelelo. Nololewe. Ni monola mtu waungana kweli. Ni pinga ekyo wali. Bule bunyama bobo. Mule ebino nosi. Mule ebibyo bitwete bino apani wache ebyo atadakike muchungi. Mupinge ebyo kabisa ebyo asi ipingana nabyo. Watomu olono uwezo tebino. Umya ineleli yakanosi. Sasa.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.